One love, one blood. East Africa.
East Africa. Yeah.
There is a time you wish to see the light. There is a time you wish to see the joy.
Kuna wakati umefika, ndio.
Tupendane, tupendane, Wanaafrika Mashariki, umoja ni nguvu, utengano udhaifu.
Tupambane jamani, tuwashinde maadui. Sisi ni kitu kimoja, one blood, East Africa.
Najivunia kuzaliwa East Africa. One love.
We are the same, we are the people of East Africa. Tushikamane kwa umoja, malengo tutafika.
Juu nimepitia pitia hii nini jarida lao wa jamaa nini DSE. Ulipitia, ulicheki?
Mimi hao nimewasoma, nimesoma sana hiyo nani yao.
Da, jamaa DSE rafiki yangu naona kama kidogo ananivuta vuta.
Mimi nimesoma.
Kwenda maana yake sio siri yani kuna vitu vingine hapa nimeangalia angalia.
Yep.
Oh, niambie.
Mkurugenzi. Ah, mkurugenzi.
Wazee wa kazi.
Ah, vipi?
Yes. Niambie.
Shwari, mambo vipi?
Fresh.
Niambie.
Shwari.
Za asubuhi.
Safi shughuli.
Ah, safi. Habari gani bwana?
Naona mzee asubuhi asubuhi ishaanza kufunua mambo yako yani.
Ah, bwana, si unajua mwanangu nilikuwa napitia hii nini jarida la Dar es Salaam Stock Exchange. Naona kama inanivutia vutia masuala ya nini haya wawekezaji inalipa.
Oh.
Na
Wekeza inalipa.
nilikuwa naongea hapa na Abduli kuhusu hii issue, alafu then nije niwaoneshe kule.
Mjomba yaani una hasira na kazi vibaya sana.
Amna kawaida tu.
Ah, Benson.
Umeshawishika na hii kitu? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hii
Hii kitu ukikaa ukisoma utaelewa. Mbona unaona mimi nakueleza juu kwa juu, lakini ukikaa ukisoma kuna kitu utaelewa.
kitu hii.
Nikupe mfano mdogo. Kuna makampuni mfano kama T nini ya nini nilikwambia TBL, TCC, umeelewa? Haya makampuni yote yamewekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Umeona? Na ukiangalia sana makampuni yamepata faida kubwa sana kupitia hii hisa nini hisa. Unaona eh? Kwa hiyo hata kama wewe ukijiunga kuna lile gawio ambalo wanapewa wanahisa, ile ndio faida yako.
Mjomba kashaanza kufungua darasa la Isa sasa.
Yaani very, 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 very interesting, very interesting.
Unasikia?
Nenda kasome hiyo utaelewa.
Unajua nani wewe tatizo lako unahisi kama vile labda mimi naongea sana, lakini kiukweli nakwambia utakuja kukumbuka shuka kumekucha, wakati mwenzako tayari mimi sheka heshima mjini hapa.
Bana, mimi kwanza nishakuzoea ndugu yangu. Maneno tena. Bana, ngoja kwanza nikapate chai kwanza. Maana ndugu yangu.
Pata.
Haya bwana, lakini mimi ndio hivyo, ila ndio natakiwa uje uipitie hii kweli.
Haya bwana.
Eh bwana. Eh, niambie.
Eh? It's very interesting.
Ya, serious.
Interesting.
Mimi nakwambia kabisa hii kitu yani sio ya kudharau. Umeelewa? Hii kitu sio ya kudharau kabisa. Hivi.
Sawa. Za asubuhi.
Salama boss.
HR ameenda wapi?
Ametoka sasa hivi ameenda kunywa chai, lakini kama kuna tatizo lolote basi naweza kukusaidia.
Naomba akija mwambie asome email na aifanyie kazi.
Okay boss.
Nataka saa 10 staff wote muwepo conference room. Utendaji wenu wa kazi umekuwa mbovu sana. Yaani siku zinavyoenda kipato cha kampuni kinashuka. Sasa management imekaa na tumedecide we have to lay off some people. Yaani kuna kazi zinaingiliana. Mfano wa public relation officer anaweza fanya kazi za human resource manager. Kwa hiyo hapo kati ya PRO au HR atapunguzwa to utilize the resources because offices are crossing. Any questions?
Nimekusikiliza vyema, tumekusikiliza wote kwa pamoja toka mwanzo ulipoanza mpaka hapo ulipofikia. Ila mimi nina wazo, nahisi hili wazo likifanyiwa kazi litaokoa hii kampuni yetu. Maana kama mapato yako chini, basi tunakuelekea kampuni yetu itafilisika.
Benson, wazo lako ni lipi?
Mimi nakushauri kitu kimoja boss. Nadhani ingekuwa vyema wewe na management yako ya kampuni hii mngetembelea soko la hisa la Dar es Salaam. Pale watawapa ushauri jinsi ya kununua, kuwekeza na kuuza hisa katika kampuni ambazo zimesajiliwa katika soko hili la hisa.
Benson, is this true what you're saying?
Ni kweli boss, ni kweli kabisa, kwa sababu hiyo itatusaidia sisi katika kuwekeza na pia jinsi ya kujiunga. Ninavyofahamu mimi, nadhani pale ni unaomba kujiunga katika soko la hisa ya, na pia wao watakuelekeza zaidi na zaidi kwa jinsi gani ufanye. Nadhani iko hivyo, vitu vingine zaidi zaidi itakuwa ni vyema ukifika pale atakufahamisha.
Ah, Benson. Nilikuwa sijui, nilikuwa sielewi sana vitu vya hisa la soko la Dar es Salaam, lakini
Bosi, nina wazo nataka nimunge mkono Benson. Ya, mi nawaza kuna haja zaidi ya kwenda kufuatilia maelezo zaidi juu ya soko la hisa la Dar es Salaam, kwa maana kampuni yetu itakapofanikiwa kuorodheshwa kwenye soko la Dar es Salaam, kampuni yetu itajulikana sana na tutapata wateja wengi zaidi, na kwa hiyo ile wazo la kupunguza wafanyakazi halitakuweko tena ya, kwa sababu kila mtu itambidi afanye kazi inayomhusu ili to satisfy their needs. Yeah.
Ofisi zao ziko wapi?
Ofisi zao zipo tulipita na juzi ni hiyo.
Ni mtaa hiyo, jengo la Golden Jubilee Tower.
Yeah.
Ghorofa ya 14.
Yaani mimi nadhani bosi, kama utafika pale na wakikupa ushauri, mimi naamini hata hili swala la kutaka kufukuzana itakuwa lipo.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni kweli.
East Africa, time has come now.
Unajua, baada ya kifo cha Mr. Benson nimehangaika sana kuwatafuta sana, mpaka ikafikia hatua nimekata tamaa. Baadaye nikasema hawa watu labda wameamua kurudi kijijini.
Hapana, kijijini hatukurudi kabisa. Baada tu ya ule msiba nikakaa siku mbili tatu pale, nikaona hapana. Hali ya maisha mjini unajua baba, lazima uwe na kampango fulani kakuishi. Kwa nikaamua tu kuipanga ile nyumba yote kuipangisha, nipate sehemu za kumsomesha mjukuu wangu. Kwa kuna sehemu nyingine hapo tumejibanza, lakini nashukuru sio sehemu mbaya sana.
Na kama wanavyosema Waswahili, kimfaacho mtu chake bwana.
Naam, ni kweli.
Kwanza mimi nikupe hongera sana. Hongera sana.
Asante baba.
Lakini ujio wangu hapa ni juu ya mirathi ya huyu mtoto Grace ambaye aliachiwa na marehemu babake Mr. Benson.
Mirathi? Mirathi gani?
Inatokana na kazi ambayo amefanya babake. Unajua Mr. Benson alikuwa ni mtu wa tofauti sana na watu walio wengi. Yule bwana alijiunga na kampuni ya Dar es Salaam Stock Exchange na kwa bahati mbaya sana amefariki kabla hajapata gawio lake, na ndo hisa na mirathi ambayo mimi najaribu kuiongelea hapa.
Sawa baba, unasema ni sawa, lakini sasa nikiangalia muda ambao umepita tangu marehemu mzazi wa huyu bibi aondoke hapa duniani mpaka leo, kweli baba tunaweza tukapokelewa na kueleweka mpaka tukapata hizo pesa kweli?
Hilo wala sio tatizo. Si tatizo kwa sababu unajua ile ni taasisi kubwa. Nataka niseme niko tayari wakati wowote nyinyi mkiwa tayari basi mnitafute ili tuweze kwenda pamoja.
Asante sana.
Kuhakikisha
East Africa. Yeah.
Nani amewaua wazazi wangu?
Binafsi nimeamua kuja Tanzania na kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
DVD za Bongo Movies sasa zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. DVD zote zina ubora mzuri na tutakufikishia popote ulipo. Washiriki katika filamu ni mastaa wazuri kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kama ukipenda kuwa wakala au msambazaji wetu na kupata huduma, faida na bei nzuri, Tuma SMS kwenda namba 255 717 523 272 Rahim Katibu. Tafadhali andika pia jina lako kamili, jina la biashara, mahali ulipo na kitongoji.
Karibuni sana soko la hisa la Dar es Salaam. Nadhani wenye wote ni wazima. Leo tutapata kusikia maana ya soko la hisa, maana ya hisa, jinsi ya kushiriki kwenye masoko ya hisa, na pia tutapata kusikia maana ya soko la kukuza wajasiriamali, yani Enterprise Growth Market. Soko la hisa lilianzishwa mwaka 1996, ndipo lilipoandikishwa rasmi, alafu likaanza shughuli zake mwaka 1998. Tunapozungumza sasa hivi kuna makampuni 17 ambayo yameorodhesha hisa zake kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Tunapozungumza hisa tuna maana gani? Hisa maana yake ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kwa hiyo kampuni ikianzishwa ili iweze kupata mtaji, inauza hisa kwa wawekezaji ambao wananunua zile hisa na kuipa mtaji kampuni ili iweze kufanya biashara kulingana na matakwa ya katiba yake. Kwa hiyo unapokuwa umenunua hisa, maanake unakuwa mmoja wa wamiliki wa ile kampuni, kwa maana kwamba kampuni inaweza kuwa na wanahisa kama 100, 200, 300 kulingana na idadi ya hisa ambazo zimeuzwa. Kwa hiyo kama unamiliki, kama kampuni ina hisa 100 na wewe unamiliki hisa 10, maanake umiliki wako ndani ya ile kampuni ni sawasawa na 10%. Yaani zile hisa zako 10 ukigawa kwa hisa 100 ndio sehemu ya umiliki wa kampuni yako kwenye ile kampuni husika. Na tunapowekeza kwenye hisa, maanake tunaweka akiba kwa ajili ya matumizi ya siku zinazokuja, na pesa zinazotumika kuwekeza kwenye hisa mara nyingi zinakuwa ni pesa za ziada, yaani unakuwa umeshafanya matumizi yako mengine, kwa hiyo ile akiba yako ndo unawekeza kwa njia ya kununua hisa. Kwa hiyo tunapowekeza au tunaponunua hisa, maanake ni sehemu ya uwekezaji, na unapokuwa mwekezaji maanake unategemea kupata kushiriki au kupewa sehemu ya ile faida itakayopatikana kutokana na uwekezaji au biashara ya kampuni, na mwisho wa mwaka kampuni itakuwa inaandaa mahesabu yake na kutoa na kugawa faida ambayo inakuja kwa wanahisa kama gawio au kwa Kiingereza dividend. Na kama gawio ni shilingi 10 na wewe unamiliki hisa 10, basi kila hisa yako moja inapata shilingi 10 ya gawio, na ndio mojawapo ya manufaa ya au faida ya kushiriki kwenye masoko ya mitaji. Sasa masoko ya mitaji yana wataalamu, kwa hiyo kushiriki kwetu kama wawekezaji inabidi kushiriki kwa kupitia au kwa kutumia wataalamu ambao wamepewa kibali au leseni na mamlaka za serikali. Wataalamu hao wanaitwa madalali au stock brokers. Kwa hiyo huwezi kuja wewe mwenyewe kama mtu mmoja mmoja ukasema nakuja stock exchange kuja kununua hisa, inabidi upitie kwa madalali walioko kwenye soko la hisa ambao kwa sasa hivi wako 7. Ndio watakaokusaidia kununua na kuuza hisa za kampuni uliochagua kuwekeza. Kama tulivyosema, ukishawekeza kwenye kampuni unachotegemea kukipata ni faida, yani ile kampuni itafanya biashara kwa kipindi cha mwaka mzima, na mara nyingi makampuni yaliyo kwenye masoko ya hisa, na sio hapa Tanzania tu, ni masoko ya hisa kokote duniani, yana tabia ya kulipa gawio mara mbili. Kuna gawio la awali, yani kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo watafanya mahesabu, watasema kwa miezi 6 ya kwanza ya mwaka labda tumepata faida kiasi fulani. Kwa hiyo ile faida inagawiwa kwa wanahisa kwa kama gawio la awali. Alafu mwisho wa mwaka wakishafanya mahesabu na kukaguliwa na wakaguzi wa mahesabu, ndio wanakuja kutoa gawio la pili. Sasa tunasema ni makampuni mengi ndivyo yanavyofanya, lakini haina ulazima kwamba kila kampuni lazima itoe gawio mara mbili kwa mwaka. Zingine zinatoa mara moja, na tunayo mifano hapa kwetu kati ya makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, kuna anayotoa gawio mara mbili na mengine anatoa gawio mara moja. Sasa mojawapo faida tunayopata kwa kuwekeza kwenye hisa ni gawio, ambayo ni mgao wa faida inayopatikana. Lakini faida nyingine tunayopata kwa kuwekeza kwenye masoko ya hisa Ni kwamba unaweza ukanunua hisa yako kwa shilingi 100, baada ya muda ikaongezeka thamani kutokana na ufanisi wa kampuni. Kwa hiyo kama ulinunua kwa shilingi 100, baada ya miaka miwili, miaka mitatu, bei ya hisa ikafika shilingi 150, wewe kama mwekezaji maana yake una faida ya shilingi 50. Ulitoa shilingi 100, lakini leo ukiamua kuuza hisa yako unapata shilingi 150 kwa kila hisa moja. Ni faida ambayo tunaita ongezeko la thamani au kwa Kiingereza capital gains. Na faida nyingine ni kwamba unaweza kutumia hisa zako ukaweka kama rehani, ukaingia benki ukachukua mkopo, na kwamba mabenki wanazikubali zile hisa kama dhamana, kama collateral, ili kwamba ukishindwa kurudisha pesa za benki wanachukua zile hisa wanauza, wanarudisha mkopo wao kama ulivyokuwa umekubaliana. Sasa soko la hisa lina maeneo makuu mawili ya ambapo makampuni yanaorodheshwa. Kuna soko kuu au main market ambalo ndio lilikuwa la kwanza kuanzishwa. Ndio makampuni yote yaliyo kwenye soko la hisa sasa hivi yako kwenye soko kuu. Ili kuweza kukaribisha makampuni madogo madogo na ya kati, yani SME, soko la hisa la Dar es Salaam limeanzisha soko jingine la pili ambalo linaitwa soko la kukuza ujasiriamali au kwa Kiingereza Enterprise Growth Market. Ya, tumeshazungumza kuhusu soko la hisa, jinsi linavyofanya kazi na jinsi ya kununua na kuuza hisa na faida tunazozipata. Sijui kama kuna mtu mwenye maswali.
Asante mheshimiwa. Ijapokuwa mimi ni mgeni katika soko la hisa la Dar es Salaam, lakini nimevutiwa. Nimepata kusikia juu ya EGM, yani hii soko ya kukuza mitaji ya ujasiriamali. So ningependa ueleze zaidi juu sisi tuelewe.
Ya, asante sana. Soko la kukuza ujasiriamali au kwa Kiingereza Enterprise Growth Market EGM ni kitengo kipi ambacho kimeanzishwa na soko la hisa la Dar es Salaam, na kitengo hiki kinategemea kuwa suluhisho kwa ajili ya upatikanaji wa mitaji kwa hasa makampuni na wajasiriamali walioko nchini kote Tanzania. Kitengo hiki kinalenga zaidi makampuni ya kati na madogo na ya kati, yani small and medium enterprises, ambazo wanapenda wapate mitaji ili waweze kuendeleza makampuni yao, lakini pengine kutokana na upya wao wanashindwa kwenda kwenye benki ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo wakija na mawazo mazuri ambayo yanadhihirisha kabisa kwamba kampuni hii ikipata mtaji wa kutosha inaweza ikakua na ikawa kubwa. Basi kitengo hiki ndicho kinalenga kuyasaidia makampuni yaweze kupata mtaji. Kwa hiyo kinategemea kuwa ni suluhisho madhubuti kwa ajili ya upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya makampuni makubwa na madogo, yani SME. EGM vile vile kwa ajili ya makampuni yanayoinukia na kukua kwenye biashara yao, na hivyo ataweza kupata mtaji wa ziada kama yanataka kuongeza mtaji. Ni suluhisho kwa ajili ya wajasiriamali. Unaweza kuwa na mawazo yako mazuri kabisa ya kufanya biashara, lakini kwa sababu ya kukosa mtaji unashindwa kuanzisha lile wazo la kibiashara. Na vile vile ni kwa ajili ya kukuza biashara kwa ajili ya wakuza wajasiriamali wadogo. Mfumo ulivyo ni kwamba kwa sababu utakuwa huna historia, makampuni yanayoingia kwenye soko kuu unatakiwa uwe na ripoti ya fedha miaka 3, lakini EGM unaweza kuingia bila kuwa na historia yote, lakini utatakiwa kuwa na wataalamu waliopewa leseni na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana ambao watakuongoza katika kuandaa taratibu zote za kuingia, lakini watakuwa wanafuatilia kampuni kwa karibu zaidi ili kuhakikisha kwamba utendaji wake unakuwa ni mzuri, na wale wawekezaji ambao wamekuja kukupa mtaji kwa kununua hisa za kampuni yako iliyoingia kwenye EGM wanaweza kufahamu ni namna gani kampuni inavyoendelea na kupata taarifa zinazotakiwa kama inavyotakiwa na sheria na taratibu nzima za kusimamia soko la kukuza ujasiriamali.
Ya, mimi na kampuni yangu. Je, nitawezaje kuliingiza kwenye soko la kukuza ujasiriamali?
Asante sana, ni swali zuri. Kama nilivyosema, unahitaji kuwa na wataalamu washauri, kwa Kiingereza wanaitwa nominated advisors. Wale ni wataalamu waliofundishwa na kupewa leseni na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, na wanatambuliwa na soko la hisa na mamlaka kwamba ndio watakao kusaidia Kuandaa taratibu zote za kuingiza kampuni yako kwenye soko la kukuza ujasiriamali. Kwa hiyo nawachagua wako wanne, mnachagua mmojawapo, mnashauriana nao, mtakubaliana ada zinazotakiwa kulipwa, alafu watakuongoza kuandaa taratibu za kuingiza kampuni yako kwenye soko la kukuza ujasiriamali kwa kutayarisha waraka wa toleo, ambao ule waraka ndio utakaotoa taarifa kuhusu kampuni yako kwamba kampuni yako ina mategemeo haya na haya na haya. Kwa hiyo wawekezaji, nipeni mtaji ili tuweze kufanya ili wazo langu la kibiashara liwe ukweli. Yaani soko la kukuza ujasiriamali linakusaidia wewe sasa kupata mtaji. Kwa wale wataalamu wakikusaidia, wakusha kuandalia taratibu zote zinazotakiwa, watakwenda soko la hisa na mamlaka, na wakishapata vibali, basi utaruhusiwa sasa kuuza hisa kwa umma wa Tanzania ili waweze kununua hisa na wewe upate mtaji kwa ajili ya kutekeleza lile jukumu lako ambalo uliko kwenye katiba ya kampuni yako.
Ningependa kuuliza swali pia kwamba kama mtu yani among the people ambaye anamiliki kampuni, je, ningepata faida gani nikijiunga katika hili soko la kukuza ujasiriamali mimi na kampuni yangu kwa ujumla?
Soko la kukuza ujasiriamali kama tulivyosema liko kwa ajili ya kusaidia hasa makampuni ya kati na ya madogo na ya kati kupata mtaji. Kwa mfumo ulivyo sasa hivi inakuwa ni vigumu kabisa wao wenyewe kupata mtaji au kupata mikopo kutoka benki. Kwa hiyo uwepo wa soko la kukuza ujasiriamali utaziwezesha kampuni ndogo ambazo zimeshindwa kupata mtaji wa kutosha kuweza kukusanya mtaji na kuweza kutekeleza wazo lao la kibiashara. Kwa hiyo utapata mtaji, lakini vile vile zitasaidia katika kupanua wigo wa umiliki wa makampuni na kuondoka kwenye ile dhana ya kwamba kampuni inamilikiwa na familia au na mtu mmoja, lakini inamilikiwa na watu wengi. Kwa hiyo uwezo wa kupata mtaji mkubwa unaongezeka. Yaani kwa sababu sasa hivi utakuwa unauza hisa kwa watu zaidi ya mmoja, zaidi ya familia yako. Kwa hiyo unaongeza mtaji, inakusaidia vile vile kuboresha shughuli za utendaji, kwa sababu una wataalamu watakaokuwa wanafuatilia utendaji wa kampuni yako tangu siku ya kwanza mlivyokubaliana mpaka ingie kwenye soko la hisa, na sio ikiwa kwenye soko la hisa tu, watakuwa wanaendelea kufuatilia utendaji wa kampuni na kukusaidia na kukupa utaalamu wa jinsi ya kukuza biashara yako na kampuni yako, na mwisho wa siku utakuja kujikuta kwamba imekuwa ni kampuni kubwa ambayo inamilikiwa na Watanzania wengi na hata ikiwezekana wawekezaji wengine ambao ni nje ya Tanzania.
I'm tired. Sophie, you were late.
I know I'm late. Lakini naomba nimuone dalali wa hisa, please.
Anyway, guys, basi mimi niwaruhusu, acha mimi nirudi tena na huyu. Okay? Hi, see you tomorrow. Aha, chelewa sana. Ah. Karibu lakini.
Wow. Look at mine. Wow. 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 Thank you for making it happen. Yes. Wow.
Lakini mi nimeona kuwekeza kwa kununua hisa DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, inalipa sana.
Yeah.
We are so happy.
Thank you so much.
Thank you so much. Asante sana. Asante.
Thank you.
Thank you. Okay.
Anyway, guys, mi nawatakia kila la heri, okay? Na I think mtakwenda kuita watu wengine, mtawapa watu elimu kwa ajili ya hii kitu, sawa? Kuwekeza inalipa. Sasa Dar es Salaam Stock Exchange ni ya kwetu. Anyway, mimi nawatakia kila la heri, fanya kazi kwa usalama. Nawapenda sana. Okay.
Shukuru sana.
Msinitupe.
Yeah, asante, baraka tele.
You too, mami.
Okay, thank you.
Bye bye.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa Motivation Talk, Dada Grace, naomba utuelezee kwa kifupi umewezaje kufaidika na soko hili la hisa la Dar es Salaam?
Kwanza nashukuru kwa swali lako. And kiukweli binafsi nimenufaika sana na soko la hisa la Dar es Salaam. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni binti ambaye sikulelewa na wazazi wangu. Nilipozaliwa tu, kesho yake wazazi wangu walipoteza maisha yao. Nikalelewa na babu yangu katika hali ngumu sana sana sana.
Mpaka pale babu yangu alipokutana na mmoja wa marafiki wa marehemu baba yangu, akamfumbua macho, akamwambia, mbona marehemu baba yangu Sir Mr. Benson alinunua hisa enzi hizo katika kampuni moja ya simenti ambayo ilikuwa imeorodheshwa katika soko la hisa, so baba yangu ana gawio. Hivyo ndivyo ambavyo nimenufaika mpaka sasa hivi.
Okay, Dada Grace, nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri sana, lakini nahisi watazamaji wangependa kufahamu zaidi kwa sababu umeshaongelea kwamba wazazi wako waliwekeza kipindi hicho kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na sasa hawapo tena duniani na ni kwa muda mrefu. Umewezaje kuclaim na kuweza kumiliki tena hizo share walizowekeza wazazi wako enzi hizo?
Asante sana. First of all, it's very simple. Baada ya kupata taarifa hizi, babu yangu alifuatilia taratibu zote, nikafunguliwa akaunti kwa ajili ya mirathi na kila kitu kikaenda jinsi inavyotakiwa. Hatimaye kupata gawio la marehemu babangu ndilo ambalo linanufaisha.
Nikija kwako dada Rose na dada Wanjiru, kwa nini mmeamua kuja Tanzania na kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam na sio katika vitega uchumi vingine? Ningependa kujua, naomba nianze na dada Rosa tafadhali.
Binafsi nimeamua kuja Tanzania na kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kwa kununua hisa za moja ya kampuni iliyoorodheshwa kwenye soko hilo. Kwa sababu kuwekeza hisa haina usumbufu wa uendeshaji kama ilivyo kwenye vitega uchumi vingine, and that's why.
Asante sana dada Rosa kwa majibu yako mazuri na maelezo yako mazuri sana. Nahisi watazamaji wamefaidika sana. Napenda kujua pia na kwako dada Wanjiru, ilikuwaje ukaamua kuja kuwekeza Tanzania na katika soko la hisa na sio katika vitega uchumi vingine?
Asante na asante kwa swali lako nzuri. Niseme kwa upande wangu nilipata kuwa motivated na baba wa moja wa rafiki zangu ambaye alipata kununua hisa mwakani wa 2000 hivi. Zilikuwa hisa kama 400 500 hivi kwa kila kipande. Hivi sasa hizo hisa zinauzwa kwa 2500. Kwa hivyo unaweza ona hiyo ni faida aina gani. Yeah. So huyu baba ndiye akanijulisha kwa mmoja ya rafiki zake ambaye ameorodhesha hisa katika moja kampuni moja hapa Tanzania, na nikaona ni chance ambayo siwezi fumbia macho hivi tu. Nikaona ni vizuri niweze pia kushiriki.
Nikirudi kwa dada Grace, Mtanzania mwenzangu, una ushauri gani kwa Watanzania hasa wanaotutazama saizi katika hichi kipindi na vijana kama sisi kuhusu hisa?
Na washauri pia Watanzania, hasa wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa pia. Kuna watu ambao wana ndoto zao. Usiache ndoto yako ikapotea. Njia sahihi ni hii hapa. Fuata hatua, nenda katika ofisi za soko la hisa la Dar es Salaam, utapewa utaratibu wote, basi hatimaye kila kitu chako kitakuwa sawa.
Nakushukuru sana dada Grace kwa kufika katika kipindi changu hiki na kutoa maelezo mazuri sana ambapo na imani watazamaji wameweza kuelimika vya kutosha kuhusu soko la hisa, na saizi watakuwepo watu wanahesabu mapesa yao wakanunue hisa, na wale ambao walikuwa wanatafuta mitaji wakiwa na makampuni au wafanyabiashara, na hisi watakuwa wamejua wapi watatatua matatizo yao hasa ya kutafuta mitaji. Nashukuru sana sana sana, tumeweza kuelimika vya kutosha. Asante sana dada Grace, asante sana Wanjiru na asante sana dada Rosa. Jamani, wekeza
Inalipa.